Karibu sana kwenye shamba lako.
Asante sana.
Na mimi katika watu ambao wananicheka ujinga watu, kwa sababu wanasema Kobelo katika shamba ambalo linatoa mazao hili hapa, wewe inakuwaje unalikodishaga? Ukasema hapana, umeona mimi nina mashamba mengi kijijini, naweza kalima mashariki, magharibi, kusini, kote. Nikaona ndugu yangu shamba la ukabidhi hili hapa, hili shamba hili, hata mjumbe ndo maana pale kasema bwana Kobelo unamkodishia bwana.
Asante.
Wewe unaitwa nani?
Ah, tajiri. Jina langu tu ushalisahau.
Mambo mengi.
Bwana, mimi naitwa Mr. Mzumeni.
Mzumeni. Ya, wewe kabila gani?
Mimi bwana, mimi ni mwenyeji wa Pwani.
Pwani.
Mimi ni Mzaramo.
Ya, we. Halo, usalamuni na Morogoro ambia hapa na hapa.
Ndio.
Wewe kiujumla tunaita na mtu wa mjomba wake.
Kabisa.
Kutokana na historia, ngoja kwani nikuelekeze shamba langu afu nikupe historia ya Wazaramo na Waluguru.
Sawa.
Umeona? Hili shamba ndugu yangu pale hela yako ndogo sana kwa sababu mimi kiukweli msimu mpaka unakata. Kwa huu mwezi nakodisha 60,000. Lakini wewe kutoka umekuja 45,000, wewe lima hapa. Sawa?
Sawa.
Ehe, lima mazao yako, unapona, umevuna, unataka kulirudia tena kwa msimu mwingine, sawa? Umeona? Hili shamba likatai kitu.
Sawa bosi, ila nitaka nikuulize swali. Tumetoka kwa mjumbe tumekabidhiana. Sasa swali langu, hili shamba hili linaanzia wapi na linaishia wapi?
Umeona kule?
Naona.
Kuna visamvu. Kule kama nilivyokuambia limeanzia kule, limekuja hadi huku, limekwenda mpaka kule pembezoni humo. Hili baba ni mali yako.
Ila hapa naona kuna mazao. Sasa sio shamba la mtu kweli unanibambikia?
Hili shamba sio la mtu, ndio maana ningekuwa shamba la mtu ningekufa. Hili shamba kuna mwenzako alikuja kulima. Kalima, lakini cha ajabu alikuwepo arudishi mrejesho. Yaani kwamba kaja kakodisha kama nilivyokukodishia wewe. Alafu msimu mzima. Ya, hapatikani maskani, hapatikani wapi? Bwana wewe umeishia wapi? Unapatikana vipi? Shamba kalisusa. Nikasema haina shida. Mali yangu, ndio maana unaona kuna mazao mazao. Hata wewe ukija labda unani ulikodisha afu uondoke, haina shida. Na atakuja mwingine nitamkodishia kwa sababu hii mali yangu.
Nikajua labda hapa shamba la mtu ataka kunipiga changa la macho. Hela yangu ndogo, lakini nimekuja kutafuta ndugu yangu.
Njoo sasa nikuonyeshe huku, naomba huku. Huku ndugu yangu, upande huu maharage anakuja takaranga. Upande huu kama unavyoona.
Hata mboga mboga zinaota.
Huku Mwiko wewe. Tia hata maharage. Maharage huku ukija maharage pembezoni njoo. Huku kabisa hata ukitia mpunga, mpunga huku nakubali.
Mpunga.
Huku mpunga unakubali, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Umeona?
Sawa.
Huku kote mali yako hii.
Sawa.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka. Hivi leo imba hii nyimbo nani? Au maana kuna ndugu yangu anakaa mjini, kaniimbia sikio kaniitumia. Oh, asikiliza hiyo nyimbo.
Yaani, kumbe tunampata wapi shoga yangu?
Yaani mpaka namtafuta kama namtafuta mimi.
Maana mtafuta simu Kobelo.
Tena. Hamwachani.
Lita wewe. Kwa kama pete na kidole hapa.
Niambie. Mambo wazima. Wazima uko poa.
Wazima.
Nawaona mmedamshi wenyewe, mnatoka wapi?
Tunamtafuta Kobelo.
Kobelo.
Kumbe na msamusiana naye nani? Kobelo.
Haya, huyo Kobelo wa nini?
Jamani, alafu mtu ana maswali mengi wewe.
Kwanza unajua Kobelo anakaa wapi? Kobelo mwenyewe huyo.
Jamani, msambue kijiji.
Ukinipata na kupa. Vipi?
Wao. Nipunguzie kidogo jamani.
Wewe kwani shida nini nyie? Oya.
Nimekaa vibaya.
Imekaa vibaya, nitakutia nyembe. Shenzi, sura mbovu.
Ngoja tusubirie kwanza. Yaani maneno mengi na kutoka susubiri kwa kitu kitu jamani au.
Unataka nini? Shida nini?
Kwa tumependeza. Yaani Samu wa kijiji mzuri. Eh?
We, hebu koma. Sura mbovu, kufa mnasubiri baadaye. Mwe, hivi nyinyi mkishaona tu nimekodisha shamba langu la mtoto kautaka, mnaanza shobo.
Jamani.
Hivi kitu gani? Mimi naweza kupenda nyinyi. Una nyashi, shenzi.
Mbona unaongea sana?
Mbona umeongeza na unasemaje sura ka kidonge?
Taratibu jamani.
Ya, wewe unafikiri mimi kabla sijataka, eti sijataka, kabla sijakodi.
Jana mmezidi.
Ngoja nikupe siri.
Kabla sijakodisha shamba langu la mtoto kautaka, mlikuwa hamna shida na mimi. Leo hii mmeona kabisa mtu kashautaka kule kauponza. Kobelo Kobelo. Nyie mlikuwepo wapi siku zote?
Jamani, Kobelo taratibu basi. Mbona maneno mengi yanakutoka utasema ulikati?
We koma wewe. Ukishaona tu mtoto kautaka limekodishwa. Kobelo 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 ka finance. Yaani mkishaona mtoto. Oya, tipu inaenda kulewa nakupatia. Wewe uogopi.
Kuna Kobelo anataka ya nini?
Ukinihitaji nakupatia.
Mbona kabadilika ghafla vipi?
Mbona unachukua nyuma sio mbea?
Mmesikia kakodisha shamba ndio maana mnamfatafata. Mbona alivyokuwa hajakodisha shamba hana hivyo vihela mlikuwa mnamfati na mlikuwa mnamuona. Shida gani?
Hivi
Oleweni, tafuteni ndoa muolewe. Kwani mbona mimi mwenzenu nimeolewa, nimestirika kwenye ndoa. Nyi shida gani mnapaemia wanaume ambao hata mwenye Kobelo hata viatu hajavaa? Mnamfuata Kobelo kisa kashamba kakodisha shamba jamani.
hivi tudanganya.
Kwanza nyinyi hapo, yani da nimewatoa thamani kabisa. Waone kwa wanaume. Twende bwana wewe. Kwenda kisimani kote huko mnafuata Kobelo.
Wewe
Naona Kobelo ameamua kumkodishia shamba na huyu. Sasa huyu atakuwa mali yetu. Au unalionaje dadangu hili?
Safi sana. Inabidi tumpelekee kiongozi hizi taarifa,
Naona dada yangu Kigagula upo vizuri na kuona ukiwa unapaa vizuri, utetereki. Hongera yako dadangu.
na nina hamu sana ya damu.
Sawa.
Hivi kile ni kitu gani? Nakosa majibu kabisa, kile ni kitu gani? Ndio kwanza leo siku ya kwanza naelekea shamba. Yaani maskini ya Mungu sijafanya chochote kile. Yaani hata 20 kwa 20 tu sijafikisha kulima. Tayari naona vitu vya ajabu. Kwanza alinipiga kofi pale ni nani? Yaani bado majibu sipati. Na wale nilikutana nao pale wale ni nani? Ila hawatonikatisha tamaa. Yaani ndio kwanza kabisa wameniambia fanya kazi na lima. Mimi ndo mkulima bwana. Yaani nimetoka kwetu huko na kuja huku kwa ajili ya kulima. Kama wao wamepanga kweli kuja kunitisha kunirudisha nyuma, naamini Mungu atanilinda. Nimeacha jembe, nimeacha viatu. Nitavifuata, yaani siogopi chochote. Nitavifuata. Kwa kwanza nipumzike, nitafakari. Nipate majibu, vile ni vitu gani, ni vitu gani, viumbe gani kwanza vile. Yaani hata vieleweki. Ila Katupatia majibu. Mimi ndo mkulima.
Vijana, mko wapi vijana? Vijana, taarifa.
Mkuu, tumezunguka kwenye mashamba yote ni ambayo tunayoyalima yako sawa, ila kwenye shamba letu ambalo Kobelo anaokodishaga watu tumemkuta kitoweo kipya. Likanishangaza sana lile swala, na nikasema hizi taarifa siwezi nikakaa bila kumfikishia mkuu wangu. Unaweza kukazia.
Kweli kabisa. Kimekuja kitoweo kipya. Tena yule mtu anaonekana mgeni kabisa kwenye kijiji. Yule naona atatufaa kwenye kazi yetu mkuu wangu.
Huyo ni wa Mtoli.
Mtolile.
Mtoli.
Mtolile.
Mtolile.
Huyo ni halali yangu. Nataka damu yake mapema sana. Mapema sana kabla haijapoa. Sio kumwacha akaendelea kuotea mizizi. Damu yake ni taji mapema sana.
Swala hilo mkuu wangu lishaisha. Mradi unatuamini sisi vijakazi vyako, hilo swala dogo sana, na mradi ushanipa siku moja, naamini swala dogo hiyo tunaenda kumfinya na nahakikisha nakuletea mkuu wangu, au naongopa?
Sawa kabisa mkuu wangu. Kazi yako tutaitekeleza mara moja. Tena kwa haraka sana.
Huyo ni wa Mtoli.
Mtolile.
Kwa kuwa Kobelo ametuletea kitoweo kingine, ni halali yetu.
Halali yetu.
Hakuna wa kumwacha, ni wa kumlamba.
Mkuu, swala limeisha. Unaweza ukaturuhusu tukaondoka tukaenda kulifanya hilo zoezi mkuu wangu.
Ni wa Mtoli.
Mtolile.
Tuondoke.
Nikiwa nawe utaniongoza jinsi ya kufanya Mungu. Nitabarikiwa baraka za kuja na kusukwasukwa.
Wacha wa mchungaji.
Ehe, Nonje. Ni nini mbaya vile sijakuona siku karibia 4? Ulikuwa wapi? Isitoshe mpaka Jumapili jamani, siku vile ya ibada. Haya, siku ya Jumamosi kiongozi wa kwaya vile alisema tukutane wanakwaya wote na vijana wote kwa ajili ya mazoezi, na ukasema vile utakuwepo. Haya, ulikuwa wapi?
Shoga yangu. Wewe acha. Si unajua zile kazi zangu za shamba. Nilikuwa shamba mwenzako.
Nonje. Vile umepewa siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, siku 6 haikukutosha wewe vile kulima mpaka uende ukalime siku ya Jumapili? Au shetani vile ameanza kukupitia, moyo wako unakuwa mgumu.
Shoga yangu basi usijali. Wiki ijayo tutakuwa wote, yani tena nitakuwa mbele kabisa, nakwambia hapa tu mimi kwenye kwaya. Na usikonde.
Okay, sawa vizuri. Ila Roho Mtakatifu vile ananiongoza, tuombe maombi kwa ajili ya toba at least hata dakika 5 tu.
Shoga yangu hapa hapa barabarani.
Umesahau Biblia vile inasemaje? Kuna wakati unaofaa na usiofaa. Injili inaenezwa mahali popote, iwe polini, iwe wapi. Hata hapa vile tunaweza tukaomba.
Haya basi shoga yangu, tumsifu Bwana.
Tufumbe macho. Asante Baba Mtakatifu, ninasema asante kwa wema wako. E Mungu uketie mahali palipoinuka, wewe uliumba mbingu na nchi, namweka mikononi mwako vile Nonje, ukamjenge akaenende na njia zako Bwana. Nina imani ataenda kutenda matendo yanayokupendeza wewe, hata kengeuka tena. E Bwana, ninaeneza injili yako mahali popote, nikiomba na kushukuru na imani huyu ataenenda na wewe. Amen.
Siku nyingine tena shambani. Mungu amejalia nimeamka salama. Shamba lipo salama tena.